Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo juu. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, angalia link kwenye description then uta join. Ni group kwa ajili ya motivation. Pia nimeweka linki za account za kutrade forex kwa broker tofauti tofauti, unaweza ukajoin then ukaanza kufanya practice mpaka ukaanza kudeposit katika live. Na hii ni session namba 20. Usikose kuweza kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi. Kama hii ni session ya kwanza unakutana nayo, rudi nyuma kuanzia session namba 1, utaweza kupata mwongozo mzuri wa namna gani ya kuweza kuanza biashara hii. Na pia usikose kuweza kufuatilia mwendelezo wa vipindi hii kwa sababu nimepanga nipige session 51. Kwa hiyo ndo kwanza tupo katikati, kwa hiyo make sure una subscribe. Kwenye hii video nitakufundisha jinsi ya kutumia fursa zinazopatikana kwenye bull market pamoja na bear market. Hichi kitu ukiweza kukijua na ukikiapply pale unapokuwa sokoni kitakufanya uweze kuwa profitable trader. Kwa hiyo katika bull market huwa kunakuwa kuna fursa gani na katika bear market kunakuwa kuna fursa gani? Kwa kifupi, katika bull market soko linapokuwa linapanda, fursa ambazo zinakuwepo pale ni fursa za kuweza kununua, tuna place buy order, na katika bear market tuna place sell order. Kwa hiyo hichi kitu unatakiwa uweze kukijua. Sasa pia tukiangalia hapa bull market kwenye hii diagram, unaona bull market soko linakuwa linapanda juu. Kwa hiyo option pekee hapa ni ya kuweza kuplace order za kubuy kama unavyoona hapa. Unatakiwa uende na trend jinsi inavyoenda. Ukienda against utaweza kuwa captured na professional trader. Pia tukiangalia katika bear market, soko linakuwa linashuka. Soko linapokuwa linashuka, fursa pekee ambayo tunakuwa nayo pale ni fursa ya kuweza kuuza au kusell. Kwa hiyo naomba uweze zingatia hiki kitu ili uweze kuwa profitable. Sasa tuangalie hii bull market kiundani kidogo. Hii bull market tunasema a financial market or segment of a market that is on the rise. Kwa hiyo hapa ni soko zima linakuwa linapanda. Kama ukiangalia hii diagram hapo, ina maana soko linapanda, lakini chati zetu haziendi katika linear, zinatembea katika waveform. Kwa hiyo kuna likipanda tunaita ni impulse, then likishuka tunaita correction au retracement. Sasa huwa professional trader yeye anabuy katika hii impulse. Kwa hiyo target ni hii impulse kwa sababu tunajua soko linakuwa linapanda juu. Kwa hiyo option pekee ni ya kuweza kubuy kama soko likiwa linapanda, soko likiwa lipo katika bullish. Kwa hiyo ukiona soko lipo katika bullish, unatakiwa kuweza kuplace order za kubuy. Usisell katika bullish market. Sawa, utaweza kucapture movement, lakini utaicapture kwa shida shida sana, na ukizubaa unaweza ukawa umeshikwa na professional trader. Kwa hiyo hiki kitu ni cha kuzingatia sana. We buy katika bullish market, usisell katika bullish market. Zingatia sana hichi kitu. Pia tukiangalia katika bear market, bear market nasema is one in which price are heading down. Katika bear market soko linakuwa linashuka kwa sababu price, bei inakuwa inashuka. Kwa hiyo fursa pekee katika hii bear market ni kuweza kuuza. Kwa hiyo tuta place order za kusell katika bear market. Kama unavyoona hii diagram, soko linashuka, kwa hiyo option pekee hapa ni ya kuweza kusell. Na ukiangalia hapa kuna hii trend line ambayo imechorwa, then soko kila likigusa hii trend line tunakuwa tuna sell kama unavyoona hapo kwenye mishale ambayo unaiona hapo. Japokuwa ukiangalia hapa baada ya hii impulse kuna hii correlation, kwa hiyo soko ungeweza kubuy hapa, lakini sio kitu kizuri kuweza kubuy katika bear market, ni kusell tu. Ukiangalia hapo katika hii correlation au retracement, kwa hiyo kama tutakuwa tuna buy endapo soko lipo katika bear market, tunakuwa tupo long. Ukiangalia kama tutabuy kwenye hizo pointi tunakuwa tupo long. Kwa hiyo hapa itahitajika uweze kuweka stop loss kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa kuendana na trend, kuendana na soko jinsi inavyoenda. Soko liko lipo katika bear market, fursa pekee ni ya kuweza kusell. Usibuy katika bear market. Ukiangalia hapa hii ni impulse move, kwa hiyo Tupo correct kuweza ku sell katika hii bear market. Katika bear market fursa pekee ni ya kuweza kuuza kama unavyoangalia hapo. Huwa tunakuwa tunauza katika impulse move, then hizi retracement tunakuwa tunaachana nazo. Kwa hiyo na soko kama nilivyokuja kusema, soko linatembea katika wave form, alitembea katika linear motion. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuweza kuzingatia ili uweze kuwa profitable trader. Buy katika bull market na sell katika bear market. Zingatia sana kitu ili uweze kuwa profitable trader na uweze kucapture big movement. Tofautisha na hapa, kama utakuwa una buy katika hii bear market, movement ambayo utaicapture ni ndogo sana, then soko lita continue downside kama unavyoona hapo. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeiita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.